عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukumbuke tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha Qur'ani katika mwezi huu. Mada yetu ya leo tutakumbushana kuhusiana na subra, as-sabru, kusubiri au subira ni nini? Ni subira gani ambayo ni wajibu kwetu ili tuweze kuitekeleza? Pia tuweze kukumbushana fadhila za subra. Ikiwa Muislamu atajipamba na sifa ya subra, atapata fadhila gani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kabla hatujaendelea, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lazima tuupokee mwezi wa Ramadhani inavyostahiki kupokelewa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani kuna mambo ambayo au kuna malipo ambayo hayapatikani katika miezi mingine. Katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaata huru waja wake na moto mchana na usiku mpaka Ramadhani kumalizika. Ole wako, ole wangu ikiwa Ramadhani itamalizika na Mungu anawaata waja wake huru na moto, alafu mimi na wewe tusiingie katika fungu kama hilo, itakuwa ni hasara kubwa sana. Vile vile katika mwezi wa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Muislamu anatokiomba katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujibu dua yake. Kwa hiyo tusikae nyuma katika kumlilia Mola wetu, kumuomba Mola wetu. Ni nafasi mzuri hii ya sisi kujibiwa maombi yetu. Katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa tutafunga inavyotakikana kufungwa, basi Mungu atatusamehe madhambi yetu yote yaliyotangulia. Katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa tutainuka usiku kuswali salatu tahajjudi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tutasamehewa madhambi yetu yote yaliyotangulia. Man swama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa ni wajibu wetu tujitolee katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, angalau tupate yale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoandalia waja wake kuyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, tusisahau Ramadhani iliyopita ya mwaka jana tulifunga na watu wengi sana sisi. Kila mmoja akaya atafakari watu ambao tulifunga nao, tukaswali nao tarawehe, tukaswali nao swala za faradhi, tukasikia na wao darasa pamoja. Lakini je, mwaka huu tuko nao? Jibu ni kwamba hatuko nao, wameenda mbele za Mwenyezi Mungu, wako kwenye makaburi yao. Je, wale tuliofunga nao mwaka jana, mwaka huu hatuko nao, wamekufa, wako makaburini, walinkosea nini Mungu mpaka Mungu akawaua?
Na mimi na wewe tulio hai tulimfanyia lema lipi Mungu mpaka Mungu akatuacha hai? Ina maana wale wenzetu ajali yao ilifika wakaondoka, sisi tumepata bahati na mwaka huu Ramadhani imetuingilia. Tumwambie Mungu asante Mungu, umetukutisha tena na mwezi mtukufu, mwezi wa kusamehewa sisi madhambi yetu. Vile vile hatujui hivi leo wata kesho tutafuturu magharibi au hatufuturu. Kuna wenzetu wamefunga hivi, lakini magharibi futari kwao ikawa futari yao ni kwa watu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wamekufa. Wengine wakafuturu wakala na daku, lakini fajiri wasiswali, Mungu amewachukua na hali kadhalika. Sasa kila mmoja katika sisi hii nafasi aitumie inavyotakikana kutumiwa, ili Mungu akimchukua amchukue katika hali mzuri. Tumwombeni hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika somo yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie, na ikiwa ajali yetu imesikilia basi tupate husnul khatima inda al-maut. Tukirudi katika mada yetu, tumesema tutakumbushana masala ya as-sabru. Ndugu zangu Waislamu, maisha yako na maisha yangu hayawezi kuwa sawa bila ya subra. Subra inahitajika sana katika maisha yetu, ima tukiwa twafanya amali za dini na ima tukiwa twafanya amali za dunia. Lazima subra ipatikane. Ukikosa subra utaanza kufanya amali njema, mambo ya dini, lakini subra ikikosekana utakoma kwa njiani, utaacha, hukamilishi uliokuwa ukilifanya. Utaendelea na mambo ya dunia, lakini ukikosa subra utaacha, hukamilishi pale ulipokuwa unataka ufike. Kwa subra ni kitu muhimu sana katika maisha yetu, katika kutengeneza dini yetu na katika kutengeneza dunia yetu. Lazima tukiwa twafanya ya akhera, twafanya ya dunia, lazima matatizo yatatokea, ima matatizo makubwa au matatizo madogo. Ndipo ukaona katika Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zimekuja nususi nyingi kabisa zenye kutuhimiza sisi tushikamane na sifa ya nini? Ya subra. Unaweza ukafanya jambo lako la dini, basi pale pale ima shetani kiumbe au shetani ule ibilisi akaja akakuudhi mpaka ukasema kuanzia leo sitaki tena kufanya dini hii, ukaacha lile jambo kulifanya. Ulikosa subra. Wafanya jambo la dunia, lakini wakatoka watu wakakuudhi, wakakukera kadhaa na kadhaa, ukasema kuanzia leo sifanyi tena hili jambo mimi, ukaliacha kwa wakati, hukukamilisha. Sababu ni nini? Ulikosa subra. Kwa hivyo subra ni kitu muhimu kabisa sisi tuwe nacho. Subra, Ibn Mas'ud yasema, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema, as-sabru nisful iman, subra ni nusu ya imani. Ukimwona mtu ana sifa ya subra, basi huyu amebeba nusu ya imani katika maisha yake, kwa sababu si rahisi. Ndipo ukaona malipo ya subra Mungu ameyafanya makubwa sana, kwa sababu subra ni kitu kikubwa sana na ni kizito, si rahisi watu kuibeba hiyo subra. Wanazuoni wetu waliotutangulia wakasema, al-imanu nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Imani, nusu ya imani ni subra na nusu ya imani ni shukru. Yani sisi kujipamba na sifa ya kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotupatia. Ukiwa na sifa kumwambia Mungu alhamdulillah na kushukuru Mungu kwa afya ulionipatia, na kushukuru Allah kwa mali ulionipatia, na kushukuru Allah kwa cheo ulichotupatia, wewe una nusu ya nini? Ya imani. Ndio Mungu akasema katika Qur'ani kwamba wale wenye kunishukuru mimi nitawazidishia neema niliyowapatia, aliposema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitawazidishia neema niliyowapatia. Ndugu zangu Waislamu, subra ambayo twaizungumza, subra ambayo twakumbushana, inagawanyika vigawanyo vitano.
Kigawanyo cha kwanza katika subra kinaitwa sabrun wajibun, subra ambayo ni wajibu. Na katika hiki kigawanyo cha kwanza cha sabrun wajibun yanqasimu ila thalathati aqsam, nao kinagawanyika vigawanyo vingapi? Vitatu. Kwa hivyo sabrun wajib, subra ambayo kwamba ni wajib, inagawanyika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza katika sabrun wajib ni as-sabru au sabrun ala ta'ati llahi azza wa jalla, ni watu kuwa na subra katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo la kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Muislamu kuifunga nafsi yake kusimama juu ya twaa, akasimama kwa miguu miwili, kufa na kupona, kwamba mimi siondoki katika kumtii Mungu, tena mimi nitadumu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mfano wa mtu kusubiri katika kutekeleza swala tano, si rahisi mtu kuanza kuswali swala alfajiri kwa jamaa mpaka akamaliza swala ya isha kwa jamaa, huwa huyu amesubiri subra ya hali ya juu ya juu. Kwa mwanadamu atakikana kila wakati awe na subra juu ya twaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aifunge nafsi yake, adumu katika twaa bila ya kutelelezeka, adumu katika twaa katika kutekeleza swala tano kwa wakati wake pamoja na Waislamu. Hii inaitwa sabrun ala taati llahi. Kwa maana ukifanya zile ibada zako, usifanye ibada mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja umechoka umeacha. Usifanye ibada mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja umeacha umechoka. La, dumu katika ibada yako, endelea kufanya ibada yako tena kwa wakati wake pamoja na Waislamu wenzako. Wewe utahesabika umetekeleza subra ya wajibu juu yako, kwa sababu umedumu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile si swala peke yake, hata katika kutoa zaka. Wale Mungu aliowaruzuku wakianza kutoa zaka, isiwe zaka zao watatoa mwaka mmoja, miaka miwili, baadaye wamechoka. Wanazo pesa za kutoa zaka, lakini shetani amewadanganya, nafsi imewadanganya, asa mimi nikiendelea kutoa zaka nitafilisika, mali yangu atapungua. Itakuwa umekosa subra ala taati llahi subhanahu wa ta'ala. Birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili ni twaa. Usiwatii wazazi wako mwaka mmoja, miaka mitano, baada ya hapo ukawapiga vita. Hapana, endelea kuwatii wazazi wako, endelea kuwatendea wema wazazi wako mpaka pumzi zako za mwisho. Mungu atakuhesabu wewe umedumu katika toa yake, kwa sababu aliyekwambia watii wazazi wawili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kwa hiyo aliyetuambia sisi tuwatendee wema wazazi wawili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa katika maisha yako, ikiwa utakuwa na subra ya kuwatendea wema wazazi wako, kuwatii wazazi wako katika yale ya sawa, itahesabika wewe umedumu katika sabrun wajib, ile subra ambayo kwamba ni ya wajib. Kigawanyo cha pili cha sabrun wajib ni sabrun an maasi llahi azza wa jalla. Muislamu atakikana asubiri katika kuacha kumwasi Mungu. Twajuana sisi kwa sisi, waweza kuwa mwaka mzima wewe umekuwa juu ya twaa, umeepuka maasi, lakini baada ya mwaka ukajikuta wewe wa muasi Mungu tena vibaya sana, hata watu wakushangaa, si fulani ule? Ndiye, lakini amebadilika, badili ya kwamba alikuwa katika twaa, sasa amekuwa juu ya maasi. Hasa hapa pia yatakikana sabrun, Muislamu awe na nini? Na subra an maasi llahi, kuacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Uifunge nafsi yako, uache kufanya maasi, uizuie nafsi yako, uizuie, umkatae shetani, umwambie siwezi kukubali mimi kumuasi Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Uyafunge macho yako, usiangalie ya haramu, ujizatiti inavyotakikana, usile mali ya haramu, ujipatie subira inavyowezekana, usiingie katika kundi la kusengenya Waislamu wenzako, usiingie katika kundi la kushirikiana na Marafiki wabaya, kwa sababu ikiwa macho yako utakwenda kuangalia ya haramu, utakuwa tayari umeshindwa, hukuwa na subra katika kuepuka maasi. Mungu hakukwambia macho yako angalia ya haramu. Ikiwa utashindwa kuacha kula mali ya haramu, itakuwa wewe tayari ukuwa na subra katika kuepuka maasi. Mungu hakukwambia kula ya haramu. Ikiwa utashindwa kuuziwia ulimi wako kuacha kusengenya, itakuwa tayari wewe umeshindwa kuwa na subra kuepuka maasi, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa katika maisha yako utashindwa kuepuka marafiki wabaya, itakuwa wewe hukuwa na subra an maasi llahi subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, kigawanyo cha pili cha sabrun wajib ni Waislamu kuwa na subra kudumu katika kujiweka kando, wasende kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasiangalie ya haramu, wasile mali ya haramu, wasisengenye, wasijishirikishe na marafiki wa haramu, marafiki wabaya, wawe kando na marafiki wabaya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. Mtu wakati wowote yuko katika dini, yuko katika dasturi, yuko katika mila ya rafiki yake. Ikiwa rafiki yako ni mbaya na huwezi kumwepuka, basi nawe utajipamba na sifa ya ubaya. Kwa hiyo epuka rafiki mbaya. Ndio Mtume akasema falyanzuru ahadukum man yukhalilu, na angalie mmoja wenu ni nani ambaye atafanya urafiki na yeye. Kwa ina maana Muislamu atakikana achague marafiki wazuri. Ukiwa na rafiki mzuri atakupeleka pazuri, ukiwa na rafiki mbaya atakupeleka pabaya. Ndio wazazi mara nyingi wanapewa wasia wa kwamba chungeni watoto wenu, wajueni watoto wenu wanapotoka nyumbani wanakaa na kina nani, watoto wenu wakenda wakitembea wanatembea na kina nani. Lengo ni nini? Ni kwamba watoto wenu wasio wanakaa na marafiki wabaya, wanatembea na marafiki wabaya, baadaye ukajikuta pale nyumbani kwako dini hakuna tena, umekuwa ni uchafu juu ya nini? Ya uchafu. Kwa hivyo kigawanyo cha pili cha sabrun wajib ni Muislamu kusubiri an maasi llahi azza wa jalla, kuacha kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kigawanyo cha tatu cha sabrun wajib ni sabrun ala aqdari llahi almu'lima. Muislamu awe na subra juu ya kadari za Mungu zenye uchungu, kadari za Mungu zenye kukutia maumivu. Mungu aliloliandika ameliandika, lakini kuna kadari nyingine unaweza ukasema sasa nyepesi nyepesi, lakini kuna kadari za Mungu nyingine zikimpata mwanadamu zamtia maumivu. Una mke wako mzuri umekwenda kumwoa, kamtolea mahari, harusi, alhamdulillah, sherehe ikafungwa msikitini. Baada ya mwezi mmoja Mungu akwambia haya, namchukua hu mkeo. Ni kadari ya Mungu. Lakini hebu niambie, kama wewe umeoa mwezi mmoja tu, baada ya mwezi mmoja mke wako uliyemuoa ulikuwa ukimpenda, Mungu amemkhtari, amemtukua, amemwondosha ulimwenguni, mnakwenda kumzika, hebu niambie utasikiaje katika moyo wako? Hapa lazima uwe na subra. Ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini uwe na subra. Una mtoto wako umemzaa, umemlea vizuri, umemsomesha mpaka mfikia mahala sasa una matumaini kwamba mtoto wangu sasa atakuja kunifaa. Uko nyumbani, mara wapigiwa simu, unaambiwa mtoto wako amgongwa na gari na hivi sasa uko hospitali, na kusema ukweli amekata roho. Hebu niambie utasikiaje kama mzazi? Ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni kadari ya Mungu yenye uchungu kwa mwanadamu, inayomtia mwanadamu maumivu. Sasa kadari kama hii ikikupata wewe, ni wajibu wako uwe na nini? Na subra, usibabaike, usikasirike, ulimi wako usiwe na tabia ya kwenda kushitakia, kuwashtakia watu kwa ile kadari ya Mungu iliyokupata. Viungo vyako kwa kadari ya Mungu iliyokupata isiwe ni sababu ya kwenda kufanya mambo ambayo yamtia hasira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kigawanyo cha tatu cha sabrun Wajibu. Muislamu awe atakuwa na subra wakati atakapopatikana na misiba tofauti tofauti. Kuna Waislamu wakifiliwa hujipiga makofi kwenye nyuso zao. Kuna Waislamu wakifiliwa hupasua nguo. Kuna Waislamu wakifiliwa huomboleza, e taa yangu, e nyota yangu, e msaada wangu, kadhalika, mambo mengi akasema. Usiwe na tabia hiyo. Msiba ukifika, kadari ya Mungu ikikufikia, ni ugonjwa, ni nini ni nini, ulikuwa tajiri ukakosa mali yako ukafilisika na hali kadhalika, neno lako sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Khalas, usiwe utakuwa ni mwenye kukasirika na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa hivyo mwanadamu atakikana asubiri ala aqdari llahi almu'lima, juu ya kadari za Allah subhanahu wa ta'ala zenye kumtia maumivu mwanadamu, zenye kumtia uchungu mwanadamu. Kwa hivyo subra ya wajib inagawanyika vigawanyo vingapi? Vitatu. Sabrun ala taati llahi, dumu katika kumtii Mwenyezi Mungu, subiri hapo usiondoke. Sabrun an maasi llahi, uwe na subra katika kumwasi Mungu. Madamu humwasi Mungu, kuwa na subra, usende kumwasi Mungu mpaka pumzi zako za mwisho. Tatu, sabrun ala aqdari llahi, uwe na subra juu ya kadari za Allah subhanahu wa ta'ala zenye uchungu. Kadari ikikupata basi sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwani Mungu ishasema katika Qur'an, tutawafanyia mtihani. Si ajabu mtihani kukifikia. Mungu ishakwambia wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sasa hakuna ajabu, Mungu ishakutahadharisha kitambo, tutawafanyia mtihani, tutawaonja kwa kuwapatia hofu, tutawaonja kwa kuwapatia njaa, tutawaonja kwa kuwapokonya nafsi vipendi vyenu mnaowapenda, tuwaondoshe ulimwenguni. Tutawaonja kwa kuwapunguzia matunda, tutawaonja kwa kuwapunguzia mali. Lakini anamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, wabashiri sabirin, wape bishara wenye kusubiri. Kina nani? Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wakipatikana na msiba hawababaiki, hawasikitiki, bali qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na wakati wote na sisi pia tutarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu asema watu wenye kusubiri subira hii, napowapatia mitihani wasisikitike, wasilalamike, wasikasirike. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hao nitawapatia baraka zangu na hao nitawapatia rehema zangu, na watu hao ndio wenye kuongoka kwenye njia iliyonyoka yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu wakati Allah subhanahu wa ta'ala anapotupatia mitihani aina mbalimbali, tujilazimishe kuwa na nini? Na subra, ili tupate baraka za Mungu, tupate rehma za Mungu na tupate Allah subhanahu wa ta'ala kutuongoza. Na sisi mara nyingi huwa tukiomba dua tukimwambia Mungu atuongoze. Tukisoma suratul Fatiha humwambia Mungu ihdina siratal mustaqim, e Mungu tuongoze njia iliyonyoka. Kuna dua siuomba Allahumma hadina fi man hadait, e Mungu tuongoze, utujalie, ututanganye pamoja na wale watu ulio waongoza. Kwa tukitaka kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Mungu akitupatia mtihani tujilazimishe na sifa ya nini? Ya subra. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa sisi kama Waislamu tutakwenda kujipamba na sifa ya subra, twende tusubiri ala taati llahi, tusubiri an maasi llahi, tusubiri ala aqdari llahi almu'lima, tutapata nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hii si ajabu tukisema hivi, kwa sababu ukifanya kazi utarajia kulipwa, mwisho wa mwezi utakushika, na ukichelewa, mbona mshahara umechelewa. Sasa ya Rabbi, ikiwa sisi tutajipamba na sifa ya subra, tutapata nini kwako kutoka kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea zawadi zikubwa sana ikiwa tutajipamba na sifa ya kusubiri. Kila amali mwanadamu anayoifanya malipo yake yana kipimo na malipo yake yana hisabu.
Ila amali hii ya subra malipo yake hayana kipimo, ajuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu asema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kusubiri malipo yao, Mungu asema watalipwa malipo yao basi na hisabu. Hii neema kubwa, hii ni ofa Mungu ameitoa. Muislamu ataikana ajipambe na sifa ya nini? Ya subra. Hivi leo kuna msikiti hujengwa mahali au kuna nyumba hujengwa mahali, ule tajiri ameleta mafundi pale na zibarua, kisha akasema vibarua nitawalipa shilingi 800 800, fundi nitalipa 1500, bosi na mimi utanilipa ngapi mwenye kusimamia? Bosi akakwambia we tulia, malipo yako najua mimi saa 10 ukiondoka hapa, hebu niambie utahisi vipi? Utaona mimi nitalipwa zaidi kuliko nani? Kuliko fundi. Sasa Mungu asema kila amali mwanadamu anayoifanya malipo yake yana kipimo na hisabu yake, isipokuwa malipo ya subra. Ajuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo fadhila ya subra, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa ndugu zangu Waislamu, jijipambeni na sifa ya subra. Mungu kwa kutupenda kwake akatuletea ibada ya saumu, ambao aswamu sabrun, saumu nao ni subra. Na sisi tuko ndani ya saumu, tumefunga. Hakuna ajuae atalipwa nini ikiwa atamaliza mwezi wa Ramadhani saumu yake. Ajuae ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kila amali mwanadamu unaoifanya unalipwa 1 kwa 10 mpaka 700, lakini isipokuwa saumu. Mwenyezi Mungu asema as-saumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakailipa hiyo saumu. Yule atakaifunga mimi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ninayejua nitamlipa nini. Kwa hivyo moja katika fadhila za sabru ni kwamba subra malipo yake hayana hisabu. Fadhila ya pili ya asabru, albisharatu alazima lisabirin, ni bishara kubwa iliyokuja katika Qur'ani kubashiriwa wenye kusubiri. Tumeisoma hii aya, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hii ni bishara kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwabashiria wenye kufanyaje? Kusubiri. Kwa fadhila ya pili ya asabru ni kwamba ndani ya Qur'ani wenye kusubiri wamepewa bishara kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watapata baraka zake Mungu, watapata rehema zake Mungu, na watapata uongofu kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tujipambeni na sifa ya subra. Fadhila ya tatu ya subra ni maiyatullah ta'ala, ni kwamba Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Wewe ikiwa ni mja mwenye kusubiri, basi usiwe na shaka, jua Mungu uko pamoja na wewe. Na Mungu jemeni, ikiwa uko pamoja na wewe, lipi la kukupata tena? Mungu ni mfalme wa wafalme. Isijigamba misikitini, mabarazani, makazini kwetu kwamba watanambia nini hawa, kivipi? Uspidi uko hapa, ati uspidi uko pamoja na nani? Na wewe, huna la kukupata. Gavana yuko hapa mfukoni, hata sana na usingempigia simu lazima ashike simu yangu, mtanambia nini nyinyi? Lakini ule binadamu uweza ukampigia simu sana na usiku akashika mtu mwingine akakwambia pole mheshimiwa, shaenda. Ha? Shaenda. Si ni mja wa Mungu? Unaweza kumpigia OCPD simu ukaambiwa pole bwana, OCPD sahihi uko ICU. Hajafa lakini uko ICU, asaidiwa pumzi. Lakini Mungu atapelekwa ICU? Mungu atakufa? Hasa Mungu akupa ahadi wewe Muislamu, ikiwa utakuwa na sifa ya subra, Mungu akwambia mimi niko na wewe. Jamani, hii fahari kubwa. Ushahidi, Allah asema wasbiru inna Allaha ma'asabirin. Ewe Waislamu nyinyi, ewe waumini, subirini mnapopata mitihani, subirini juu ya toa Mwenyezi Mungu, subirini katika kuacha kuniasi, Subirini katika kadari zangu zinazowafikia. Inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Hii ni fahari kubwa sisi ambako tunataka tujifakhiri, lakini masikitiko ndio hayo, sisi hujisahau, tukashtakia, tukalalamika, tukasema kadhaa na kadhaa na kadhaa, kama kwamba hizi aya hatuzisomi zilizoko ndani ya Qur'an. Na Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi yake. Mungu ametuambia atatulipa malipo, anayejua ni yeye atafanya hivyo. Mungu asema mimi niko na nyinyi, Mungu yuko na sisi. Vile vile fadhila nyingine ya subra ni kwamba Mungu anawapenda sana wenye kusubiri. Wewe hupendwa na babako nyumbani ukajishaua kwa ndugu zako kwamba mtanambia nyinyi babangu mimi ndio ini lake, babangu anipenda mimi kuliko nyote, ujifakhiri. Huyu baba. Je, Mungu ikiwa hakupenda watakujifakhiri kivipi? Sasa mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu asema mimi nampenda, aliposema katika Qur'ani, wallahu yuhibbu sabirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kusubiri. Kwa ukitaka upendwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jipambe na sifa ya subra. Mungu atakupenda. Wallahu yuhibbu sabirin. Ndugu zangu Waislamu, subra ni bora kuliko chochote kwa yule mwenye kujipamba na sifa ya subra. Mtu ikiwa ana sifa ya subra, amejipamba na subra, basi ajue katika dunia hii yeye ana jambo bora kuliko mambo yote kabisa katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin, mkisubiri basi hilo jambo la kusubiri ndilo jambo bora zaidi kuliko mambo yote, lisabirin, kwa wenye kufanyaje? Kusubiri. Na kila mmoja ataka kubeba mambo bora. Kwa ukitaka ubebe jambo ambalo kwamba ni bora kuliko mambo yote hapa duniani, Muislamu jipambe na sifa ya nini? Ya subra. Fadhila nyingine ya subra, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akiungana na aya hii, wama u'tiya ahadun ata'an khaira wa awsa'a min as-sabri. Mtume asema hakupewa yoyote kitu ambacho kwamba ni bora hapa duniani, na hakupewa yoyote kitu ambacho kwamba ni kikubwa hapa duniani mina sabri, kuliko subra. Wewe Muislamu ukijikuta una sifa ya subra, basi jua umepata kitu bora kabisa kuliko vitu vyote, kupitia kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupitia kwenye kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile miongoni mwa fadhila za subra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi kuwapatia wenye kusubiri, na Mungu hakhalifu ahadi yake. Ahadi gani Mungu aliyoitoa? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Hii ni ahadi Mungu ameitoa, iko ndani ya Qur'an. Mungu asema wala najziyanna, tutawalipa alladhina sabaru, wale waliosubiri, ajrahum, malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'malun, vizuri zaidi kuliko vile walivyokuwa wakifanya hapa wapi? Duniani. Ahadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, jambo la subra ni jambo muhimu sana sana sana, kila mmoja katika sisi ajipambe nalo. Dumu katika toa ya Allah, dumu katika kuepuka maasi, kuwa na subra wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuletea mitihani. Usikasirike, usibabaike, usishtakie, kuwa na Mola wako. Mungu, uliniandikia kunipatia mitihani hii na mitihani imenifika, lakini natarajia kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala malipo yangu yatakuwa ni makubwa. Ndugu zangu Waislamu, nikimalizia narejelea tena nikisema tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mgeni huyu anataka kukaribishwa vizuri, na moja katika makaribisho ya mwezi wa Ramadhani ni at-taubatu ila Allah, Waislamu kurudi kwa Mola wao. Mwanadamu ni dhaifu, wa khuliqal insanu dhaifa. Katika miezi 11 pengine uliteleza huko, makosa unayoyajua, pengine uliteleza hata hujui Urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nafasi yako, ni fursa yako, urudi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Ndugu zangu Waislamu, mgeni huyu ataka kukaribishwa biqiraati alquran, kwa kusoma Qur'an. Tusomeni Qur'ani kwa wingi, tusomeni Qur'ani kwa wingi sana, na tufanye bidii kujua maana yaliyoko ndani ya Qur'ani. Tuwe na hamu kutaka kujua Mungu atuambia nini ndani ya Qur'ani. Tukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutoa sadaka, hata kama ni kwa uchache, kile Mungu ambacho amekuwezesha, hata kama ni kichache, usiwe bakhili, toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpatie anayestahiki kupewa. Vile vile nikimalizia, ni mengi makaribisho, pia tuukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa tabia njema. Tujipambeni na tabia njema, tuamiliane muamala mzuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Ramadhani ikimalizika tuendelee na kuamiliana vizuri mpaka pumzi zetu za mwisho. Lengo letu kuu kuyafanya yote haya ni kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pepo ya Mungu yapatikana sana sana katika mwezi wa Ramadhani mtukufu. Hadithi tumesoma nyuma, tumesema mwenye kufunga kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, madhambi yake yote husamehewa. Sasa ikiwa Mungu amekusamehe madhambi yako yote, ukifa una wapi? Una peponi. Mtume ametuambia mwenye kusimama katika mwezi wa Ramadhani usiku kuswali salatu tahajjudi lillahi, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi. Ina maana Ramadhani ikimalizika, wewe uko safi, huna dhambi. Mungu akikuchukua ila janna, unakwenda zako wapi? Peponi. Kwa tukaribisheni mwezi wa Ramadhani inshallah kwa yale yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, na tuukaribishe mwezi wa Ramadhani kuepuka yale yote ambayo hayataki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa nataka nikomee. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwabu tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwabu tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwabu tub alaina waghfir lana walwalidina ya tawwab birahmatika ya arhamar rahimin. Ikiwa kuna swali katika tuliokumbushana, basi insha Allah tuweza kuulizana, tukiweza kujibu leo tutakujibu. Ikiwa ni zito, hatusukuma pirigo, hatusukumi jiwe, tutakwambia nipe nafasi, tukirudi tutakuja kukujibu insha ikiwa iko. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khair inshallah.